Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi amesema kuwa anafurahishwa na hatua ya mchezo wao wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merreikh ya Sudani kuchezwa nchini Rwanda kutokana na ukaribu wa nchi hizo mbili. Al Merreikh imethibitisha mchezo huo wa mkondo wa kwanza utachezwa Septemba 16 kwenye uwanja wa Kigali Pele nchini Rwanda na sio Morocco kama walivyotaka kufanya hivyo kabla ya shirikisho la soka barani Afrika kukataa ombi hilo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kocha huyo amesema faida ambayo wataipata kwa mchezo huo kuchezwa Rwanda ni wachezaji kutochoka, lakini watatumia saa chache wakiwa safarini, tofauti na mchezo ungechezwa Morocco ambapo wangetumia zaidi ya saa 48 wakiwa safarini. Tunaweza kufanya mazoezi hapa na kisha tukatumia saa chache kwenda Rwanda. Hiyo ni faida kubwa kwetu kwa sababu wachezaji hawatapata uchovu, lakini faida nyingine ambayo ni kubwa, mashabiki wetu wanaweza kusafiri kutupa sapoti pale nchini Rwanda, alisema Miguel Gamondi, kocha wa kikosi cha Young Africans. Kocha huyo kutoka nchini Argentina amesema anatambua huo ni mzunguko mgumu kwao kutokana na ubora wa ukubwa wa wapinzani wao El Merreikh, lakini wapo katika mazoezi kabambe kuhakikisha wanashinda vita hiyo na kufuzu hatua ya makundi. Amesema kwa sasa anachokifanya kwenye mazoezi yao ni kuwapa wachezaji wake mbinu zitakazowapa matokeo chanya kwenye mechi zao mbili dhidi ya El Merreikh ambayo ni ya nyumbani na ugenini. Lengo lao ni kuhakikisha wanacheza kwa kujituma ili kutimiza walichokusudia. Kwa mujibu wa viongozi wa Young Africans, msafara wa timu hiyo unatarajiwa kwenda nchini Rwanda Septemba 14 ukiwa na wachezaji wake wote wakiwemo wale waliopo kwenye timu zao za taifa hivi sasa. Nikwambie endelea kusubscribe, kulike kwa ajili ya kuzidi kupata habari za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.